E bwana, kuna hii story ambayo imeweza kutisha sana kutoka Huruma, ambapo huyu jambazi ama jangili anahusika kwa mauaji ya kinyama. Just imagine, jamaa anabeba thorax ya binadamu. Mimi hata nisahau thorax ilikuwa ya wapi. The only thing nakumbuka kuhusu thorax ni thoracic vertebrae. Kama ulikuwa unasoma biolojia pale, huwezi kuwa umesahau na thoracic vertebra. Labda yeye ulikuwa unasomea absent ama ulikuwa absent saa zote mwalimu akifunza. Lakini on a serious note, hii ni jambo ambalo linaudhi sana. So this particular guy anaitwa sijui Kiama, 29 years of age. Jambazi aliweza kuchukua mwili wa girlfriend yake akaukatakata, ambao ni unyama mkubwa sana. Ni jambo ambalo hata halistahili. Alafu akaubeba kwa bagi lake pale Huruma. Alafu kumbuke wanasema ule sio girlfriend, ni wife of 19 years of age. Ile damage iko huku mtaani sijui. Yeah. 19 years. Si mambo mageni, ni mambo ambayo yamekuwa ikifanyika. Watoto wa university wamekuwa wakijikuta kwa hizi situations. Ni mambo ambayo inasikitisha sana, tena yanaudhi. Yaani uwe mtu umkatakate, alafu umweke kwenye bagi la kwako na unatembea huko mtaani ni kama hujafanya kitu mbaya. Haya ni mambo ambayo inafaa kukemewa sasa hivi. It's not about boasting everywhere, jinsi ambavyo utaendelea kudanganya Wakenya. Angalia hizi vifo za vijana zinafanyika hapa hadharani. Uangalie kama ni drugs na uangalie jinsi ambavyo unaweza change hii nchi, because watu ni kama sasa depression inawamaliza. Yaani vitendo vya huruma my guy. Yaani unatembea na kijana tu hapa mtaani, the next day anakukatakata na anakuweka kwa bag, alafu anaanza kutembea na hao. Unaona hao vijana wanatembeanga tu na mabags huku. Huwezi dhania ati amebeba mtu kwenye bag. Ni jambo ambalo linasikitisha my guy. Ni mambo hii ni Shakahora nyingine. Sijui ni nini imekuwa ikifanyika hapa nchini Kenya. Lakini tuseme ukweli, kuna mambo fulani ambao tunayaona hivi, unaona hii si ya kawaida. Nataka tujiulize maswali sana, tunaelekea wapi kama nchi, kama taifa, tunaelekea wapi? Kama huu ndio uhuni umetufikisha hapa. Kijana wa miaka 29 kumkatakata mkewe wa miaka 19, yani wameachana na a gap of 10 good years. Na maybe ukiangalia ile jambo lilileta kuleta hivi ni some petty petty issues. Maybe alichitiwa, maybe girlfriend wako alianza kuona sponsor. Yaani wazee ni nyinyi mmeanza kuharibu jamii. Na wengine wenyu mmenyamaza tu huko, yani umetulia huko chini chini. Najua mmeshasikia ni nini imefanyika hapa, lakini bado mnainyamazia ni kama hakuna kitu kimefanyika. Yaani mnaiona tu hivi bure bure. It is quite disheartening. Yaani mzazi wa mtu asikie bintiye aliweza kukatakatwa thorax. Wakati tulikuwa nasoma kulikuanga na the head, the thorax and the abdomen. Thorax ni hii part ya katikati, the body yani, Juu huko kwingine chini ni miguu na huko kwingine ni juu. So around the thorax, yani ukiwa umedivide mwili wa binadamu kama ya insect, ni kuanzia hapa kwenye kakijidimbwi kadogo kadogo kanachodondoka asali, Inayopikuliwa na mwiko wanaume jamani. Sasa kutoka hapo hadi kisima cha heri hapa ama kwenye manjeki, yaani zote zilikatakatwa zikawekwa kwenye bag, alafu jamaa na bounce nao huku mtaani akiwa madre mbaya, because I don't think kuna mtu normal au mtu ambaye hako mavitu anaweza tembea na mwili ya binadamu huku tao Huruma Estate. Yaani umefika tu Nairobi nkaamua jamani, wacha tubebe hii mwili tuuzungushe huu mtaa wote. Mambo ya kinyama. Ni stori inahuzunisha ambayo imebeba it's deep emotionally. Sijui hizi vifo zinafanyika hivi mai. Watu ni sumu walikunywa ama ni sumu wanavuta? Because this is not normal. Alafu investigation usikie sijui kulienda hivi, suspect akatoroka, sijui mambo yanakuanga hivyo. Si uliona wale mademu walikuwa wameuliwa Kwale? Kuna fara fulani aliyekuwa amelipwa na serikali akatokelezea tu akasema ni mimi niweza kufanya haya mauaji. Panga ilikuwa mpya, hana hata kigutu cha damu hata kimoja. Suruali ambazo zilikuwa zimewekwa hapo ati alikuwa amevua wanawake ni mpya, hata lebo hazikuwa zimetoka jamani. Alafu akatuambia sijui ametoroka kutoka gerezani. Yaani stori za ajabu ambazo unasikia kwa mapolisi kila mara. Huzuni. Ladies and gentlemen, we need to rethink about all these particular whole shenanigans. Anyway, ni mabaya. Si ati ni mambo ati inafanyika mageni sana. It has been going on for the longest time. But you know what? Serikali ikiambiwa iingilie hii inasema hatuko hapo. Do you know the main problem inatokelezea wapi? Na ambayo watu wengi wanaogopa sijui kuiongelea. Sijui mbona ni kwa nini. You know? By the way, the government should just talk about all this. Ni nini inasababisha hizi vifo zote? Are the guys so idle too much? Ama wamewatch movies za horror mingi? Ama ni depression mentality? Ama ni huwezi jua. Au is it drugs? Ni mambo magani inaweza fanya hii mauaji ifanyike? Because niambie mtu amekatakata mtu, amechukua hiyo thorax akaweka kwa bag, alafu anatembea nao tao like nothing has happened. Yani ako na zile guts, you know? Alafu niambie hii si ushetani inafanyika. Ni mambo ambayo hata mimi mwenyewe yananishangaza. You know, at 29, at 29 is a millennial. Na sijui I'm sorry to say this, hawa wauaji wote ni kama ni millennials, na wale wote ambao wameuliwa wote ni kama Gen Z. I don't know what is happening. You know, there is something wrong in between there. But hebu tuweze kuongea hili jambo la watu kukula fare. Mtu amechoka, ameenda mjengo, ameshinda akibeba chuma, unakupatia fare alafu wewe unaamua lazima nisifike, yaani unaambiwa jifile. Ha? Yo guy, my guy, inaudhi, you know, inaudhi, but utafanya. Niambie wewe ujikute to that particular whole situation, wewe unaweza fanyaje? But the option is not killing. There might be another option. But the question is, what is that other option? You guy, my guy, talk to me. You know?
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.